Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Leo hii tukiutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. TRC Reli TV na ufungua rasmi mwaka 2023 tukiwa hapa Isaka mkoani Shinyanga wilayani Kahama, na tuko hapa kwa ajili ya tukio kubwa ambalo litakwenda kufanyika hapa tukikamilisha utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza, kwa maana awamu ya kwanza inahitimishwa hapa, kwa maana ya kipande cha nne cha ujenzi wa reli ya kisasa cha kilomita 165 kutokea Tabora mpaka hapa Isaka. Na leo hii tumeongozana na viongozi mbalimbali kwa ngazi ya mkoa na wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC kwa ajili ya kutazama ama kuanza rasmi kwa maandalizi ya shughuli kubwa ya uwekaji wa jiwe la msingi hapa Isaka. Karibu sana, na pamoja nasi tumeambatana na kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mkude, yuko hapa kutazama maandalizi namna yalivyoanza na hatimaye kutamatika. Karibu sana mtazamaji.
Tumefanya ziara hapa Isaka, ziara ya kikazi ambayo ni maandalizi ya ugeni, kupokea ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais hapo tarehe 18. Lengo ni uzinduzi wa mradi wetu wa reli SGR ambao ni awamu ya tano unaotoka Tabora kuja Isaka. Mimi ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu. Karibu shilingi trilioni 23.3 zimewekezwa kwenye mradi huu. Tunaona jinsi gani serikali ya awamu ya sita inajali wananchi wake kwa kuwekeza miradi mikubwa kama hii. Ya maandalizi tumeanza rasmi kuanzia leo. Tumeshiriki vizuri na washukuru sana kamati ya usalama ya mkoa na kamati ya usalama ya wilaya ya Kahama. Wote walikuwepo hapa, tayari wamekwisha pokea na maandalizi yameanza. Hii yote ni furaha kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Tunasema tu kwamba tumepokea mradi huu vizuri na sisi tuko tayari kuhamasisha wananchi kushiriki katika siku hiyo ya uzinduzi, lakini pia kuwasimamia wananchi kuutunza huu mradi wakati wa ujenzi na hata utakapokamilika.
Na mtazamaji, karibu tena, na mara baada ya kumsikiliza kaimu mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Joseph Mkude, na sasa tugeukie kwake mkuu wa wilaya ya Kahama Mheshimiwa Festo Kiswaga. Reli ya zamani hiyo na vyombo vinaendelea kufanya kazi hapa Isaka. Pamoja naye tuko na diwani wa viti maalum kata ya Isaka, wote kwa pamoja wakizungumza namna ambavyo wameupokea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, hasa kipande hiki ambacho kinakwenda kutamatisha awamu ya kwanza ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Haya ni moja ya maajabu makubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua, wakati serikali ya awamu ya sita, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alipoeleza kwamba miradi ambayo imeanza atahakikisha itamalizika kwa uhakika na kwa haraka. Watu walikuwa wanafikiria sasa hii reli sasa hii kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na mpaka Kigoma, lakini naona kwa muda mfupi sio tu amefikisha Mwanza, lakini pia atafikisha Kigoma. Kwa hiyo ni kazi nzuri, na kwa kweli mimi binafsi kama kiongozi lakini pia kama mwananchi nimefurahi na nina imani kabisa kwamba wananchi kama unavyoona, ili tu kuja kutembelea wamejaa namna hii, maana yake ni kwamba siku hiyo itakuwa ni mafuriko. Faida sisi tumeanza kupata kwa sababu kambi iko hapo kilomita 1 kutoka hapa. Kwa hiyo wananchi sasa upande wa chakula wale baba ntilie na mama ntilie, lakini upande wa bidhaa mbalimbali za sokoni, vinywaji. Kwa hiyo kwa kweli fedha hii ambayo ni karibia bilioni trilioni 23.5 ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya reli hii, wanakahama tumeanza kufaidi na wanaisaka hapa ni zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona maisha yameanza kufumuka tena, fedha zimekuwa nyingi kwenye mzunguko. Kwa hivyo kwa kweli haya ndio maisha ambayo kila Mtanzania alikuwa anayategemea kwenye awamu ya sita. Na mama kwa kweli naomba niseme kabisa kama mkuu wa wilaya, maeneo yote wilaya nzima sasa wana furaha wakiwa na imani kubwa kabisa kwamba uchumi wao utaendelea kukua na hatimaye vipato vyao vitabidi kuingia mifukoni.
Nafikiri huu mradi ni moja ya wananchi kuneemeka Na kuona maendeleo ya nchi yanavyokwenda. Lakini pia ni sehemu ya chama chetu cha Mapinduzi, ni ilani inayosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Huu mradi utaleta manufaa mengi, kurahisisha usafiri, lakini pia kwa wananchi imewaletea. Hapa palikuwa pana changamoto moja mbili, biashara zilikuwa zimetulia, lakini sasa hivi imepatikana fursa, wananchi watanufaika kwa namna moja au nyingine. Lakini tuishukuru sana serikali. Huu mradi tulikuwa tunaona kama miujiza. Mimi nafikiri kwanza wakina mama wana imani kubwa sana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nafikiri wakina mama, huu mradi hautakuwa una shida, uko vizuri sana. Kina mama kwanza wana furaha kubwa sana sana, sababu kazi zinaonekana, na kina mama tumejivunia uwepo wa mwanamke mwenzetu, tukiwemo na sisi madiwani, lakini na wananchi pia, kwa kazi zake zinaonyesha kwamba ni kazi zilizo sahihi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unafahamu ni kwamba utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR lengo hasa ni kuwaletea nafuu ama faida wa Tanzania wakati wa ujenzi, lakini mara baada ya kukamilika kwa mradi, kwa maana ya kurahisisha eneo la usafiri na usafirishaji. Ujenzi tu pekee ni jambo moja, lakini faida kwa wananchi ndio hasa kinacholengwa ama lengo hasa la ujenzi wa reli hii. Na wananchi tunapozungumza ndio hawa, na niko nao hapa kuzungumza. Kwanza kabisa, unaitwa nani kaka?
Naitwa Kurwangasa,
Mkazi wa hapa Isaka, si ndivyo?
ni mkazi wa hapa Isaka.
Unayo habari ya kwamba tayari tunakwenda kutekeleza ujenzi wa reli ya kisasa na Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwa hapa kufanya uzinduzi wa kipande cha 4 kinachotoka Tabora mpaka hapa Isaka. Umeipokeaje taarifa hii?
Kwa kweli nashukuru sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwa sababu maendeleo ya nchi inatakiwa hivyo na kunani kwa ajili ya uzinduzi wa reli ya kisasa hii. Nashukuru sana tena, nashukuru sana serikali.
Sawa, nyinyi mtapata faida gani unadhani?
Tutapata maendeleo.
Sisi tunapona sababu tunapata wageni mbalimbali wanakuja, kwa hiyo hata mama zetu, mama ntilie, wanaweza kupata, wanapata riziki, wanauza chakula. Wale wenzangu na mimi vinyozi nao wananyoa, wanarekebisha afya ya vichwa vya watu, kwa hiyo wanapata fedha, inakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Naam.
Tayari mmekwisha anza kuona dalili kama hizo ama?
Dalili kama hizo zipo sababu watu wameongezeka baada ya huu ujenzi kuanza, kwa hiyo tunaneemeka. Kwa wenye nyumba zao nao wanapata wapangaji, mambo safi.
Kwa sababu hiyo sasa mna neno gani kwa serikali na hasa mtendaji mkuu yule ambaye anatekeleza haya yote, kwa maana ya kiongozi namba 1 wa taifa hili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi kwanza nipongeze mama, nampongeza, endelee kuchapa kazi. Kwa hiyo fursa kama hizi tunazitumia safi.
Tunapata faida kwa ajili ya biashara yetu hii, lazima watakuja kutuchangia hapa, wanakula.
Na kwa upande wa vijana wenu
Vijana wetu wanapata ajira ya kufanya kazi huko kwenye reli.
unasemaje, una neno gani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya haya ambayo tunayaona kama faida?
Samia Suluhu tunamshukuru sana kwa kuleta miradi hizi, miradi mingi alizozindua. Kuna wakina mama ambao wakaya masikini tunapata hela.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, hapa tulipo ni hatua chache tu kutoka stesheni ya reli ya MGR ama reli ya zamani kama ambavyo imezoeleka kuitwa hapa Isaka. Hatua chache tu mbele tu kidogo hapo, na hapa niliposimama ndio uwanja ambao utakuwa ukitazamwa tarehe 18 ya Januari hii ya 2023. Ujenzi wa reli ya kisasa ukiufungua rasmi mwaka 2023 kwa kishindo kikubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango atakuwa hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Tabora mpaka Isaka, jumla kilomita 165. Utekelezaji utaanza rasmi. Hii ni kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza, jumla ya kilomita 1219 zitatamatika hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Isaka mkoani Shinyanga. Asante, kwa heri kwa sasa, kazi iendelee.